Riziki mwanangu, baba yako ni maskini, kipato changu ni kidogo sana, ila najitahidi kadri ya uwezo wangu mwanangu usome kwa bidii na kwa juhudi pia. Nimekuletea zawadi ambayo kila siku naambia dadi hauna madaftari, nimekuletea haya, ila nakuombea mwanangu uje kuwa rais wa baadaye kama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo zawadi ya madaftari.
Asante sana babangu, nakupenda sana na ninakuahidi kuzitimiza ndoto zako ulizokuwa ukizihitaji tangia mwanzo.
Riziki, wewe ndo Samia Suluhu wa baadaye. Zingatia sana masomo, usije ukamwangusha babako.
Siwezi kumwangusha babangu kwa sababu hiyo ndo ndoto yangu na ninasoma kwa ajili yake.
Basi nafurahi kusikia hivyo.
Mpendwa, kuhusu ile issue yetu baadaye, kwa sababu hata hivyo sasa hivi siko vizuri. Kwa hiyo mimi nitapita pale nyumbani kwako alafu nikupatie, sawa?
Medi, usijali. Wewe ukipata muda tu njoo nyumbani.
Nashukuru kusikia hivyo. Basi sawa, baadaye.
Chuki, unajua kuna kitu kinanisumbua sana. Yaani nimetumia kila njia, kila aina ya maneno kadri ya uwezo wangu ninavyoweza, na unavyonijua mimi Chiku nilivyo, kuhusiana na swala la kuuza nyumba. Kakaangu amekataa kata kata. Yaani nimechoka kabisa, sijui hata nimwambie kwa lugha gani ili anielewe.
Chiku, ina maana mpaka hapo ulipo bado hujui mbinu ya kufanya? Eh? Unamwogopaje yule kaka yako? Alafu wewe na yeye, wewe si mkubwa. Kwa hiyo unashindwa kutumia mbinu yoyote ya kuuza ile nyumba. Labda nikwambie kitu kimoja. Kama unataka kuuza ile nyumba, nataka nikupe ushauri. Tena mzuri tu, hautaki hata tabu. Mimi nataka nikwambie kitu. Kuna njia wewe bado hujaitumia. Unatakiwa uende kwa mganga.
Mganga?
Sasa cha ajabu nini hapo? Cha ajabu kwenda kwa mganga au?
Sasa huko kwa mganga menende nikafanye nini? Na kuna kitu gani huko kwa mganga?
Swala hilo niachie mimi. Kila kitu kitawezekana tu. Tuendelee mambo mengine baadaye bwana.
Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuwa na elimu. Elimu wanasema ufunguo wa maisha. Elimu ndio kila kitu katika maisha. Usipokuwa na elimu, yani ni sawa sana sifuri. Unajua kwa nini kila siku huu ndio umekuwa msemo wangu? Kwa sababu mwanangu, nataka usome, ufike mbali, uje kunisaidia mimi baba yako. Na mama yako alipofariki aliniambia nikupende, na kama alichosema kwamba nikusomeshe kwa nguvu zangu zote ili utimize ndoto zako. Mama yako nilikuwa nampenda sana. Kiukweli hakuwahi kutokea mwanamke mwingine kama nilivyokuwa nampenda mama yako. Kwa haya ninayokuambia mwanangu, yazingatie. Kwa sababu mimi ni baba yako nimekuambia haya, hawezi kukuambia mtu mwingine yoyote. Sawa? Sijui tumeelewana?
Ndiyo baba, nimekuelewa na ninakuahidi nitafanyia kazi maneno yako, na kila siku zinavyozidi mimi ninazidi kuzifanyia kazi. Ninasoma kwa bidii sana ili nije niweze kusaidia wewe babangu na mimi. Yaani ninatamani ndoto yangu nije kuwa mfanyakazi mkubwa au nije kuwa kama Samia Suluhu ili tuje tujiendeleze katika maisha yetu.
Yes, unajua unanifurahisha sana. Samia Suluhu ni rais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Ni rais wa kwanza kabisa Tanzania, rais wa kike. Kwa hiyo tunafurahi pia kwa sisi wanaume ambao tulikuwa tuna ndoto pia watoto zetu wa kike wao waje kuwa marais pia. Kwa hiyo mwanangu, nashukuru kwa kusikia hivyo. Soma.
He? Karibu.
Kulikoni? Maana unavyoonekana hata maji umechelewa kumimina.
Shoga yangu, swala lako uliloniambia kisimani limenichanganya kabisa. Sijajua hata unamaanisha kitu gani kwenda kwa mganga. Na mwezi hata nikienda kwa mganga sijui hata naanza vipi. Sijui hata naenda kumfanya kitu gani.
Ama kweli nimeamini huwezi kumnong'oneza kiziwi.
Unamaanisha nini?
Wewe ni mzee wa zamani, acha mimi mtoto sasa hivi nikwambie. Unatakiwa umpeleke kwa mganga. Ukienda kwa mganga hakuhitaji nguvu wala hakuhitaji chochote, kila kitu kinakaa sawa.
Kumroga?
Ndio, ajabu kitu gani? Tena ukienda kwa mganga hakuhitaji hata nguvu. Hakuna chochote ambacho utachotumia. Ni rahisi tu, yaani ni njia ambayo rahisi niliokupa mimi. Ukimwambia mtu yote anaweza kuitumia kwa urahisi. Changamka.
Medi, nyumba tunauza au hatuuzi?
Nisikie Chiku, nyumba haiuzwi na usitegemee kabisa kama tutaweza kuuza. Fanya chochote unachokijua.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Naambie shoga.
Mami, ulize kitu.
Uliza shoga yangu. Kuwa huru.
Ushawahi kuroga?
Kwa nini unaniuliza hivyo shoga yangu?
Hapana, nataka kujua tu.
Kiukweli shoga yangu nishawahi kuroga, tena nishawahi kuroga sana, maana sio kidogo.
Ulimroga nani?
Mbona maswali mengi kama mbwa wa polisi? Okay, tuachane nayo. Kiukweli nishawahi kuroga. Nimemroga baba mtoto wangu.
Ulimroga rogaje?
Nilimroga baada ya kunipatia ujauzito. Mwisho wa siku akanikimbia. Hapo ndiko niliamua kutafuta nini? Mtaalamu. Oh, nilimpata mtaalamu wa kunifanyia kazi yangu. Tena kazi yangu kaifanya kweli kweli kihaki. Huko bwana furukuti hatoki. Upo. Maana alikuwa niachie pesa ya matumizi. Aniachie chochote. Mwisho wa siku kwa mtaalamu, mpira ukajipa dakika 90. Upo shoga yangu. Ndio kwanza kuniletea matumizi. Umeona? Baada ya kumroga ilikuwa 4G, sasa hivi ni 10G. Maana wanaume wa siku hizi hawa shoga yangu usipowaroga, atakurandia kama mbwa polisi. Kulikoni shosti, unataka kumroga nani? Hebu niambie. Au ndo za mwizi 40?
Hapana. Asante.
Baba, kwa nini shangazi Chiku hanipendi, ananichukia, ananipiga tu bila sababu? Kwa nini?
Nisikilize mwanangu, unajua Chiku kipindi ana umri kama wa kwako aliugua, kwa hiyo ugonjwa wake ukawa unamsababisha achukie watu pasipokuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo unajua Chiku ni mgonjwa wa akili, ndio maana mara nyingi huwa anakuchukia wewe. Kwani hata uone muda mwingine sisi tunagombana kuhusu swala la nyumba.
No.
Kwa hiyo achana naye, sawa?
Sasa kama yeye mgonjwa wa akili si akapelekwa kwa wenzie waliokuwa hawana akili? Mbona sisi tunaishi naye humu?
Je, siku akiamka akitaka kutukata mapanga tutafanya nini?
Hawezi kutupiga mapanga bwana, kwa sababu mimi nipo. Na achana na masuala ya shangazi yako. Ehe, leo mmesoma somo gani? Unajua haujaniambia.
Tumefundishwa ujazo.
Umesoma vizuri lakini ndio kitu cha msingi unatakiwa uwe nacho mwanangu, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Na wagonjwa wa akili usiwashughulikie sana, sawa? Ehe, haya tuendelee. Leo skuli unataka kula nini na nini?
Leo skuli nataka kula badia, kachori na sambusa.
Hii vyote unakula mtu mmoja wewe? Sawa mwanangu. Ah, vinauzwa shilingi ngapi?
500 tu baba.
500. Eh? Sawa, umepata mwanangu. Hii hapa. Ah, begi hili. Sawa.
Shikamoo shangazi.
Mgonjwa akili huwa haitikii salamu.
Riziki mwanangu. Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Yale niliyokuambia jana naomba uyazingatie kuhusu shangazi yako. Na usijisikie vibaya, sawa? Ah, ndoto zangu mwanangu. Nahitaji uwe mtu mkubwa. Uje kunisaidia mimi baba yako, sawa? Usome salama, eh? Usijisikie vibaya. Ah, twende skuli. Chiku, sipendi unachomfanyia Riziki. Sipendi kabisa unachomfanyia Riziki, Chiku. Tutakosana mimi na wewe. Hivi unamuonyeshea picha gani mbele yake? Eh? Unahisi atakufikiria nini? Au atakufikiria vipi? Kwa nini kila siku umekuwa ni mtu wa kumchukia? Sababu zako unazofanya haziwezi kunifanya nisimpende yule mtoto. Tutakosana. Chiku, tafadhali. Sitaki umchukie mwanangu.
Sikia, nitamchukia na nitaendelea kumchukia. Sitoacha kumchukia mpaka afe yeye au nife mimi. Nadhani sababu unaijua ya kumchukia.
Hata kama sababu mimi naijua. Hata kama sababu mimi naijua. Yule ni mwanangu, ni damu yangu. Kwa hiyo hicho unachokifanya kuna siku kabisa utakuja kujuta. Nakwambia tena, sitarudia tena kabisa.
Medi, kama moyo wangu unao wewe, basi nitaacha kumchukia. Lakini kama moyo wangu ninao mwenyewe, nitaendelea kumchukia.
Shoga yangu, kulikoni? Mbona bila taarifa?
Kwa hivyo kama unavyokuona.
Kuna nini?
Unajua nini Chuki? Mimi Riziki simpendi tena, simpendi hata kumuona katika macho yangu. Yaani nikimuona namuona kama nimeona sijui mdudu gani, sijui kitu gani, ni kina nichefua kama kitakataka gani, yani simpendi ule mtoto. Hey.
Shoga yangu, Ni kitu gani hicho? Yaani ni kitu gani ambacho kikubwa kwa kufanyia yule mtoto mpaka ukamchukia kiasi hicho? We kila siku unamchukia tu. Yaani we hakuna hata siku moja usimchukia yule mtoto. Imekaa kama nyimbo ya taifa. Afu isitoshe, yule si mtoto kaka yako wewe. Kwa nini unakuwa hivyo?
Wewe Nesi, nani nitakuchefua eh? Nitue wewe, awe mtoto wa kakaangu awe mtoto wa nani, kuna vitu huvijui Chuki. Mimi ndio ninovijua. Hujui siri gani iliyokuwepo, mimi namjua mimi. Una uhakika mtoto wa kakangu yule? Wewe bado ni mgeni tu hapa katika huu mtaa. Ikifika siku nitakwambia kitu gani na kwa nini namchukia. Nimeshakwambia simpendi Riziki. Sitaki majadiliano. Wewe aliyekutuma sabuni yangu ifulie nani?
Hajanituma mtu.
Hajakutuma mtu, kilichokujiri? We mjinga mpumbavu wewe.
Lakini shangazi, sabuni si tulikuwa tunatumia wote au?
We, shangazi yako nani? Koma, mimi sio shangazi yako. Kamuulize mamako shangazi yako ndo nani, sio mimi. Ishia hapo hapo kuuliza shangazi. Mwanzo leo, mwisho leo. Umenielewa eh?
Lakini shangazi, leo baba hana pesa, ndio maana nikaamua kutumia sabuni hiyo.
Eh? Kwa kuwa babako hana pesa, mimi ndo nina pesa eh? Sasa basi, kitu cha kwangu mimi marufuku kutumia wewe na huyo sijui babako nani yako. Sihitaji. Sio kitu cha kwangu mimi ukitumia wewe. Wewe na babako mjinga mwezio, mamako aliko kaburini huko huko. Umenielewa?
Wananitesa mimi. Kisa mamangu amefariki. Ndio ameamua kunitesa kama hivi. Nimetumia sabuni yake kiduchu tu. Kisa yatima. Ndio maana anaamua kunitesa kama hivi. Kisa mamangu kafariki. Kwani mimi nami sina haki? Mama, kwa nini mama umenifanyia hivyo? Umeondoka mapema sana mama, mwanao bado anakuhitaji. Angalia ninavyopata tabu mwanao. Shangazi ananitesa sana. Mama, na umeondoka mapema mno, bado nakuhitaji. Hujui mimi mwanao nakula nini? Naishi vipi mimi mwanao? Umeamua kuondoka tu. Inauma sana. Inauma.
Vipi
Medi, wewe masikio yako yako wapi? Kwa nini hutaki kunielewa lakini? Wewe mtu wa design gani? Kila siku vikwazo mtu mmoja wewe tu, swala la kuuza nyumba. Hebu tuiuze hii nyumba, nimechoka mimi na vikwazo vyako hivi.
Chiku, yani hivi kwa nini umekuwa na tamaa tangu wafe wazazi wetu? Kwa mfano hii nyumba tunauza, yani tunapata nini hapa? Laiti ungekuwa na nyumba nyingi kidogo ni afadhali. Tunaiuza hii hapa, tunaenda wapi? Pesa utatumia itaisha, utafanya kitu gani cha maana? Unahisi nyumba utauza shilingi ngapi ili ujenge nyumba nyingine? We mwanamke utaolewa, mi mwanaume. Sikia, hii nyumba haiuzwi. Kama nilivyokuambia, msimamo wangu ni ule ule, nyumba haiuzwi.
Nisikilize wewe. Hayo masuala kama mimi ni mtoto wa kike, uwe mtoto wa kiume, tutajijua sisi wenyewe. Mimi masuala kukaa humu ndani nimechoka kabisa. Tuuze hii nyumba halafu kila mmoja tutamwona maisha yake. Kisha kupata pesa zetu, wewe mtoto wa kiume utaanza maisha yako na mimi nitaanza maisha yangu. Wewe ni mtoto wa kiume bwana. Wazazi wetu wametutafutia.
Nawe kapambane, tafuta umpe mtoto wako. Mimi swala langu liko pale pale, nyumba lazima tu kakaangu tutaiuza.
Wewe nikwambie kitu kimoja. Kama wewe umezaliwa peke yako, basi hiyo nyumba itauzwa. Lakini kama wewe umezaliwa na mimi, hiyo nyumba haiwezi kuuzwa. Kwa hilo sahau kabisa.
Okay, sawa. Wewe umesema hutaki kuuza hii nyumba? Sasa basi nakwambia, mimi ni Chiku. Nitafanya vyovyote vile nyumba nitaiuza. Na nitaiuza mbele ya macho yako unashuhudia.
Unajua wanawake wanakuwa na tamaa za ajabu sana. Maisha yenyewe yako wapi ya kuuza uza vitu hivi? Akiuzi chochote.
Kazi yenu nimemaliza. Kinkwisha. Ila kazi yenu ni kubwa sana. Lakini kwa mganga Komesha imefika na imemalizika. Naumia sana kwenye moyo wangu. Lakini sasa cha kufanya, nitakupeni dawa. Tumeelewana? Takupeni dawa.
Sawa.
Kuiona hiyo dawa. Kuiona? Sasa hiyo dawa nataka haraka sana ikanyunyuze pale kwenye kizingiti cha mlango. Na mimi nitaifanya hii kazi ipasavyo na nitampa maradhi kama yale ya hospitali. Mkija kiuka masharti kwamba mtie nia na huyo mliyomkusudia tu. Tumeelewana?
Ndio.
Na pia tutampa maradhi ya hospitali, hatojua yoyote yule. Sawa?
Sawa.
Mafanikio yenu yatakuwa mazuri kama mlivyotarajia nyinyi.
Baba, fungua macho yako baba. Baba! Baba, kunywa maji. Pole.
Asante mwanangu. Riziki mwanangu, nakupa majukumu ambayo sio yako.
Hapana baba, usiseme hivyo. Sasa wewe utafanya vipi wakati wewe ndo anza unaumwa?
Riziki, wewe bado ni mdogo sana mwanangu. Kwa hali yangu niliokuwa nayo hii, nakupa majukumu makubwa mwanangu.
Lakini naye shangazi Chiku hakufanyi lolote tangia alivyokuwa unaumwa.
Najua mwanangu anti yako anishughulikii, lakini we mwache, mwache Chiku ana lengo lake. Kwa hiyo mwanangu, mimi kitu nachokuomba baba, soma. Mimi babako naumwa mwanangu, nataka usome ili uje kujisaidia mwanangu. Babako hali yake sio nzuri. Kwa mwanangu, naomba usome Riziki. Kila siku nimekuwa mtu wa kuambia maneno haya, sawa?
Ndiyo baba, najitahidi kusoma. Nitakuwa bega kwa bega na wewe baba. Maradhi yameumbwa, hivyo Mungu ndo alivyompangia kila mwanadamu. Kwa hiyo usikate tamaa baba, jitahidi. Nitapigana na wewe katika kila hali.
Ehe, mimi naumwa na sijui mwanangu nitapona lini.
Punda we.
Sasa mishangazi, mmefanya nini tena?
Hulijui kosa lako. Alikutuma nani ukale mandazi yangu?
Sasa mishangazi, ilikuwa na njaa ndo nami nimeona mandazi pale mezani ndo nikaenda kachukua nkala.
Hii si umwambie babako mwendani akununulie.
Sasa shangazi, baba anawezaje akaenda kafanya kazi wakati yeye anaumwa?
Wewe Riziki, koma tena ukome. Chakula cha kwangu mimi ukala wewe. Ukome Riziki. Riziki, nitakuua. Tena nakwambia nitakuua. Usinifanye kachukua maamuzi magumu ukaja ukajutia. Na kesho shoga yangu, kazi yote imeisha. Kile nilichokipanga kimemalizika. Imebakia kazi moja tu, cha kunitafutia wateja ukaniuzia ile nyumba. Maana pale alipo ni gogo, kajilalia tu zake, hawezi kunifanya chochote kile. Mimi ndo Chiku bwana na ule mtoto. Ai, atajijua mwenye na baba yake.
Yaani shoga yangu, kuhusu hilo wala usijali kabisa. Na nilikwambia mimi kazi nikiifanya lazima mambo yatakaa sawa. Lile shakuwa nondocha shoga yangu, achana nalo. Hivi unavyoniona sasa hivi hapa nitaanza kukuhangaikia shoga yangu. Nitatafuta wateja shoga yangu mpaka basi. Hapa mtaani kote nitahangaika, mtaa wote huu nitahangaika mpaka kisigino kiote gaga. Mbona balaa zito shoga yangu, tena balaa hivyo tena zito sana, maana sijui kama kuna mtu ataweza kulibeba balaa hili. Nipe ripoti shoga yangu, naitaka.
Ila kitu kimoja, utapowaleta hawa wateja waambie nauza milioni 15. Hapo ukiingiza na cha kwako sio kama milioni 1 au milioni 2, wewe mwenyewe tu na dalali wako.
Shoga yangu mie tena gagarini unaniuliza mie kwenye utapeli, mie ndo kazi yangu shoga yangu. Yaani nikikutana na dalali Nikikutana na muuzaji, nikikutana na mtu yoyote akitaka tu tumeendana, namwambia nyumba inauzwa milioni 16.5. Shoga yangu ya kwangu itakuwa milioni 1.5. Namwambia nauza milioni 16.5 shoga yangu. Ila sasa pesa ndo pesa. Ukija huko bibi wewe ukajisahau, maana sijui ni nani na nini, ujielewe bibi wewe mbabaifu, sikuelewi hata kidogo.
Oh.
Na kurudia mwenyewe ngoma narudia mwenyewe. Kwanza yule mganga na waganga hapa kama wote. Shoga yangu nakulisha kama yule ndugu yako ndondo cha mwenzako.
Mimi tena nikakudhulumu wewe?
Hai.
Kitu hicho hakiwezekani. Tumeanza mwanzo tunamaliza mwisho.
Umeona shoga yangu eh?
Balaa mwaka huu watalisoma.
Balaa zito.
Oh!
Shoga yangu pole na mzigo wa ndondocha. Haya mimi acha niende. Shoga yangu tumefanya yote lakini siwezi hata kukusaidia shoga yangu. Baadaye.
Ila usije ukanikera. Ndondo changu atajijua kule.
Ah, yule tena naye shapona wakati.
Riziki,
Be,
leo nataka nikuambie kwa sababu gani nakuchukia na sikupendi. Huyo kakaangu ambaye wewe unamuita babako mzazi sio babako.
sio babangu mzazi?
Mamako ametoka zake huko na umalaya wake na ukahaba wake, amekuja kumbandikiza tu kakaangu mtoto ambaye mtoto wenyewe ni wewe. Sasa basi, huyu ambaye unamuita babako, kamuulize babako mzazi yuko wapi, na sana atakupa ukweli.
Baba,
Naam mwanangu.
leo shangazi kuna ukweli ameniambia ya kuwa wewe sio babangu mzazi. Naomba uniambie kila kitu, usinifiche.
Chiku, kwani nimekukosea nini mimi? Yaani leo ndo umeamua kabisa dhahiri kumwambia Riziki? Riziki mwanangu,
Ndiyo baba.
nakupenda sana, lakini nikikumbuka kilichomtokea mama yako nabaki naumia tu moyoni mwangu. Na hichi ambacho nitakizungumza hapa mwanangu, naomba unisamehe, kwa sababu Chiku tayari ndo ameshataka. Mama yako nilimpenda sana, lakini chanzo cha kutengana mimi na yeye yalitokea haya.
Jua wewe ni mzuri sana, na kila mwanaume lijali ambaye anakuona wewe lazima avutiwe na wewe, na kama hajavutiwa na wewe basi jua huyo si lijali. Nakupenda sana sana tena sana, na nakuahidi nitatulia, ila unajua Waswahili wanasema nakupenda kama ngoso aliompenda mazoea. Amini mimi na wewe katika dunia sasa na kima na kirufi katika sentensi. Penzi letu litadumu kwa muda mrefu kama fasihi simulizi.
Wewe bora maneno yako. Acha bwana.
Tali,
Unauliza wewe nani tena? Mpenzi wangu.
na mimi je?
Wewe. Kwa wewe mwenyewe ujijue. Wewe si Medi?
Tena toka ukijua kwa sikuhitaji. Sikuhitaji kabisa. Alafu hapo tulikuwa tunamwongeza tu mazuri, umekuja kuharibu sijui kwa nini. Msepa.
Riziki, hivyo ndo alivyonikataa mama yako. Alinikataa kwa sababu amepata mtu mwingine, ila siku zikazidi kusonga mbele.
Medi, mimi nimerudi. Najua nimekukosea sana. Najua nimekunyima haki zako za msingi. Medi, naomba unisamehe. Na nimegundua kama wewe ndio mwanamume pekee mwenye mapenzi ya kweli kwangu. Naomba unisamehe.
Tali, nimekusamehe
Kweli?
na nimekusamehe kwa sababu nakupenda sana. Kiukweli hakuna mwanamke ambaye nimempenda katika maisha haya zaidi ya wewe. Nakupenda Tali. Baada ya kuja kuniomba msamaha, nikamsamehe mama yako, ila
Mimi ni mjamzito.
kweli Tali, asante sana Mungu, nashukuru sana. Pia nashukuru Tali kwa kunibebea ujauzito. Nilifurahi baada ya kuniambia mama yako kwamba ana mimba yangu, ila siku zikasonga.
Mimi nimekuja kukuambia kuwa ni mjamzito.
Mjamzito?
Nilikuwa sijui, ina miezi 3 sasa hivi.
Miezi 3? Tali, miezi 3 hujui kama wewe mjamzito? Tali, mimi siko tayari kuwa na kiumbe kwa wakati huu. Sawa? Siko tayari kuwa na mtoto kwa kipindi hichi. Sijajiandaa kabisa yani. Kwa hizo swaga unazoniletea mimi nakuwa sifahamu. Sifahamu kabisa yani.
Hivi Kiza, sasa mimi nafanyeje? Kumbuka Kiza, nimemwacha mtu ambaye anataka kabisa na ananipenda, alafu nakupenda wewe na
Before mimi nishakwambia kwa unakuwa na mimi sije nikasikia masuala ya mtoto sijui nini. Ndio hayo hayo unakuja kuniletea pigo hizo hizo sasa hivi. Kwa hiyo mimi siko tayari, mtafute baba yake tu, sawa?
Kiza
Aliachwa kwa sababu alimwambia mwanaume kama ni mjamzito. Lakini baada ya miaka kusogea, mama yako alinielezea ukweli, na hapo ndo nikajua kwamba wewe sio mtoto wangu. Lakini Riziki, miaka yote nilikuwa nakulea kwa sababu nilijua kama ni mwanangu, na ilikuwa ni ngumu ngumu kukuacha hivi hivi kwa sababu nilikuzoea. Nikasema siwezi kukuacha kuwa mbali na wewe hata kama sio mwanangu. Na Riziki, hivyo ndio ilivyokuwa. Kweli wewe Sio mtoto wangu.
Sasa kama wewe sio babangu mzazi, babangu mimi yuko wapi? Nani nani?
Mwanangu, nitakwambia, subiri nipone.
Mwenyewe unamwita babako. Ameshakueleza babako ukweli ni nani? Sasa basi, kakaangu mimi, we sio baba yako. Nadhani umeshajua. Hiyo ndo sababu inanifanya mimi nikuchukie na kwa sikupendi katika nafsi yangu. Na sikupendi kabisa. Sipendi hata kukuona katika macho yangu. Achana na familia yetu. Achana na sisi. Nenda kamtafute baba yako. Achana na maisha ya kwetu. Kwa nini lakini? Una laana gani wewe? Wewe mtoto wa design gani? Sikupendi wewe Riziki. Sitamani hata kukuona. Yaani sitokupenda mpaka babako ukweli aje hapa. Nakuchukia na ninakuchukia.
Riziki mwanangu, sidhani kama babako na hakika kupona. Hali yangu mbaya mwanangu, nakuombea mwanangu usome, usome mwanangu, zingatie mwanangu elimu mimi. Kwa hiyo mwanangu, naomba mwanangu, soma soma, siwezi kufika sehemu yoyote mimi. Mama Riziki.
Medi.
Baba.
Medi.
Baba.
Medi. Medi.
Baba.
Medi. Ah.
Baba.
Medi.
Baba.
Medi kakaangu.
Baba. Kwa nini umeondoka baba? Kwa nini umeniacha bado mapema sana baba? Umeamua kumfuta mama kule aliko babangu. Nitabaki na nani mimi? Eti babangu, nitabaki na nani katika maisha haya mimi? Ulikuwa unajua maisha yangu yote na kutegemea wewe. Umeamua kuondoka na kuniacha mimi peke yangu babangu. Unajua ilikuwa siwezi kuishi bila wewe, lakini leo hii umeondoka babangu. Rudi basi japo kidogo.
Nateseka sana nikiwa peke yangu mimi. Unajua fika shangazi Chiku mi hanipendi, lakini ameamua kuondoka na kumfuata mama kule aliko. Unajua mimi ameniacha katika hali gani?
Toka.
Sasa mimi shangazi nitaenda wapi?
Utaenda wapi? Unaniuliza mimi utaenda wapi? Kamuulize mamako na babako wapi utaenda. Sio katika nyumba hii. Nyumba hii ni ya Chiku tu, sio ya mtu mwingine. Umenielewa eh? Kwato zako hizo nisije kaziona zikairudi tena humu ndani.
Sasa shangazi, mimi sina mtu ninayemjua, nakujua wewe tu na wazazi wangu, nao pia washafariki. Sasa mimi shangazi nitaenda wapi jamani? Mnione huruma basi.
Kitu huruma? Huruma mimi kitu sikijui katika nafsi yangu. Huruma ndo kitu gani? Sikielewa sasa huruma. Huruma ndo nini?
Lakini shangazi, wewe si ndo shangazi yangu ninayekujua. Kwani kuna shangazi mwingine ninayemjua katika dunia hii wakati ndo wewe tu peke yako? Shangazi, baba, unajua wazazi wangu wote wawili wameshafariki, baba yangu na mama yangu. Sasa mimi shangazi nitaenda wapi bila wewe jamani? Shangazi, nakutegemea wewe tu.
Wewe tena koma, ishia hapo hapo mimi kuleta shangazi yako. Hauna hadhi, haufanani mimi kuwa shangazi yako, mjinga mmoja. Wewe na ukiendelea kuifa hamu mjinga wewe, nisingekuwa tena kurudi.
Shangazi, shangazi, tafadhali usiondoke shangazi. Fungulia mlango basi na mimi niingie ndani. Shangazi, wazazi wangu, mbona kama na mapema sana, bado nakuhitajini. Sina mtu wa kukaa naye mimi. Rudini basi japo mara moja, mnione ninavyoteseka mimi. Nitaenda wapi basi mimi katika maisha haya, Mungu wangu? Wazazi wangu nawaombeni, rudini basi japo kidogo. Napata tabu mimi. Ningekuwa na mabawa ningemzika mama. Ningekuwa na mabawa ningemlilia mama. Ningekuwa na mabawa ningemzika mama. Ningekuwa na mabawa ningemlilia baba. Ningekuwa na mabawa ningemzika mama. Ningekuwa na mabawa ningemlilia baba. Ningekuwa na mabawa ningemlilia baba. Ningekuwa na mabawa ningemzika.
Riziki, mimi ndo baba yako.
Babangu.
Twins, the Great Film present.
Ila siku zikasonga, Mungu alikuleta duniani. Lakini baada ya miaka kusogea,
Hata nisomesha nani mimi baba eh?
ndio maana nakwambia soma mwanangu, ili na wewe uje kuwa rais wa baadaye.
Unajua ilikuwa siwezi kuishi bila wewe.
Aliyekutuma sabuni yangu ifulie nani?
Akizamia yatima, ndio maana naamua kunitesa kama hivi.
Usinitafute. Riziki nitakuua.
Tafadhali sana, acha kumchukia mwanangu, sitaki.
Sitoacha kumchukia mpaka afe yeye au nife mimi.
Hata mishangazi nitaenda wapi jamani? Mtuone huruma basi.
Kitu huruma? Huruma mimi kitu sikijui katika nafsi yangu. Huruma ndo kitu gani?
Iwe mwanzo na mwisho, mimi sitaki matatizo na wewe.
Usinifanye nikachukua maamuzi magumu ukaja ukajutia.
Twins, the Great Film present.
Imeingia hiyo.
Adhabu zote hizi kwa sababu ya gogo langu. Nataka gogo langu.
Gogo?
Natafuta gogo.
Ile gogo lina nini? Sasa baada ya muda ile gogo sisi tuliacha tukaondoka zetu. Ukimwangalia huyu mtu mwenyewe anatudai sio binadamu wa kawaida.
Anatokea, anarudi, anatokea, anarudi. Yaani kiukweli nimechezea bakora huko. Nimechezea bakora huko.
Una miayusho kishenzi mwanangu. Tena nyie mnazingua kinoma.
Wewe usinipandishe sauti sawa?
Hebu nisikilize Boko. Tuache kulumbana.
Mimi mkeo nina haki.
Hujamuona mtu kapita hapa labda akiwa na amebeba gogo hivi?
Gogo?
Niliwaambia kuna kitu kinaitwa bakora.
Hizi sio bakora. Hizi
ongeze.